Mimi kwa jina naitwa MENEJA Sadiki Kazimoto, natokea Sky Lounge Nyegezi. Nimeshiriki kwenye huu mkutano kama mdau wa wafanyabiashara, kama msimamizi wa biashara, hasa hizi biashara za baa pamoja na hotel. Maana mkutano wetu leo ulikuwa ni wafanyabiashara wa baa, yani kumbi za starehe pamoja na hoteli za kulala wageni.
Tupe overview sasa, kwa nini mmekuwa na kikao hiki ama mkutano huu?
Tumekuwa na mkutano huu kwa sababu hivi karibuni, kama ulisikia, kuna operation ilifanyika ya NEMC. Kwa hiyo imetulazimu sisi wasimamizi wa biashara hizi za starehe au za burudani kukutana ili kupata mustakabali wa jambo letu hili, kwamba nini tunaweza kukifanya kwa ajili ya kujaribu kushinikiza serikali kujaribu kutusaidia juu ya namna ya bora ya uendeshaji wa biashara yetu, kwa sababu mpaka sasa hivi biashara zimefungwa.
Nini mmekubaliana katika kikao hiki?
Tulichokubaliana cha kwanza kabisa, kwanza tumekubaliana kuungana sisi kama wafanyabiashara au wasimamizi wa biashara za hoteli pamoja na baa, tumekubaliana kwanza kuungana kwa pamoja. Lakini cha pili, kwa sababu tulikuwa na mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Mwanza, tumeona tumfikishie ujumbe wetu kwamba tunahitaji kufanya kikao na ofisi ya mkoa au ofisi ya mkuu wa mkoa ili kujaribu kuona namna gani ya kuweza kushirikiana na kutatua hili swala letu ambalo linatukabili mbeleni huku mbele.
Limeibuka swala la vipima sauti, limekaje?
Vipima sauti kwa kweli vimekuwa changamoto kupatikana, japo vinapatikana baadhi ya maduka. Kwa mfano mimi leo nimeweza kukipata, nimekitafuta, nimekipata, ninacho, lakini upatikanaji wake kidogo una shida. Sana sana vinapatikana Dar es Salaam, hapa kwa Mwanza vinapatikana lakini kwa shida na kwa bei ya juu zaidi.
Kitu gani mnaenda kumweleza mkuu wa mkoa?
Kitu ambacho tunataka tumweleze ni kujaribu kuwa pamoja kwenye hizi biashara, lakini kuwashauri pia namna bora ya operation ya wanayoweza kuifanya NEMC, kwa sababu changamoto kubwa ni namna wanavyofanya operation NEMC. NEMC wanafanya operation ambayo kidogo inakuwa na changamoto, kwa sababu nchi yetu sisi ni huru, nchi yetu ni nchi ya amani. Unapotaka kumuita mtu kumwadhibu, wala uhitaji kutumia dola kubwa, wala uhitaji kutumia nguvu kubwa ya polisi. Kinacholeta changamoto ni kwamba wanapokuja kufanya operation hasa kwenye maeneo yetu ya biashara, wanatumia nguvu kubwa sana ya dola, kinyume na utaratibu, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya amani, hatuna vita. Mtu unaona ameenda tofauti na utaratibu uliowekwa kisheria, muandikie barua ya kumuita aje ofisini. Sasa anapokiuka ndio unaweza ukachukua utaratibu, lakini wao wanaingia moja kwa moja kama vita, kama unaenda kumkamata mwizi, kumbe unakwenda kuongea na mtu ambaye anaisaidia kulipa kodi serikali, mtu ambaye anailipa serikali kodi. Kwa kuna namna bora lazima waifanye kwa ajili ya kuweza kuwaita watu, kuwahoji au kuwapa adhabu, lakini sio kutumia mamlaka ya polisi. Polisi wanakuwa wengi ndani ya baa au ndani ya starehe, mpaka watu wanakimbia, wanachanganyikiwa, wanaondoka. Huko kwa kweli walikofikia sio sawa.
Tuzungumze wewe kama meneja pale Sky Lounge sasa hivi mmefunga ama operation zenu zikoje? Utaratibu gani mnaotumia?
Sisi hatujafunga ofisini kwetu, sisi hatujafunga, isipokuwa tumefunga mziki wa nje, kwa sababu swala zima ni mziki wa nje. Mziki wa nje ndio tumeufunga, lakini huduma zetu zote zinafanyika: huduma ya chakula, vinywaji, kaoshi, juisi, tunatoa huduma mbalimbali kama Tigo Pesa na nini, huduma zote zipo, isipokuwa huduma ya mziki wa nje ndio tumesimama. Lakini kwa ndani, kwa sababu tuna lounge, mziki mdogo tunapiga, kwa sababu ndani tuna lounge na serikali imesema kama una lounge yako ya ndani unaruhusiwa kupiga mziki, ila kwa nje kwa kweli tumesimama, hatufanyi biashara ya mziki, hatupigi mziki.
Nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema.
Asante, nashukuru sana.